بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tunaendelea biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi na tafsiri ya suratul Jumua, na leo biidhnillahi taala tunaanza na aya namba 5. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Tumesoma aya nyingi kidogo, ikiwa dhumuni na tarajio pia leo tufasiri aya nyingi, kwa sababu inawezekana tukawa tumebakisha siku mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa leo ni Ramadhani 28, kesho 29, kesho kutwa hatujui tutaamkaje. Inawezekana tukaamka kwenye Eid au tukaamka kwenye kuhitimisha Ramadhani ya 30. Kwa hiyo ikiwa itawezekana ndani ya leo na kesho tumalizie sura hii, kama itashindikana basi tutakapoishia itakuwa ndiyo majaliwa. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutueleza habari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na fadhila alizowafadhili wa Arabu pamoja na dunia kwa ujumla, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa katika jamii ambayo kwa muda mrefu haijapata mtume wa Arabu, kwa kuwa kipindi kilichopita mitume wengi waliopita walikuwa ni katika Banu Israil, walikuwa ni katika Banu Israil. Kwa hiyo Banu Israil waliishi katika zama ambazo walikuwa wanajigamba, walikuwa wanajifakhiri, walikuwa wanajiona wao ndio wao. Na kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatunuku Banu Israila vitu vingi, mpaka amesema ndani ya Qur'an, wafaddalnahum 'ala alalamin, tumewafadhilisha Banu Israil juu ya walimwengu wengine, ukitoa mbali ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao waliopita, jamii zilizopita, Banu Israila walikuwa na kheri nyingi, walikuwa na ubora mkubwa sana, walikuwa ni bora kuliko jamii nyingine yoyote. Na miongoni mwa neema walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa na wafalme, walikuwa na mitume, lakini vile vile mitume hao walikuwa na vitabu na ofa nyingi sana walipewa Banu Israili. Kwa hiyo hata huyu mtume wa mwisho walikuwa wameshamtegea antena kwamba aingie kwao. Ndio maana walihamia katika mji wa Madina ambao kiasli na kihistoria si mji wao. Mayahudi mji wa Madina si mji wao, lakini baada ya kusoma baadhi ya dondoo zinazohusiana na mtume wa mwisho, wakaangalia sifa ya ardhi ambayo mtume huyu atakuja, wakaona mji wa Madina una hizo sifa. Kuna mji mwingine pia, nafikiri ni mji wa Khaibar, walikwenda huko pia. Kwa hiyo wako ambao walikwenda kule na wako ambao walikuja Madina. Lengo ni nini? Waishi pale Madina, labda huyo mtume atatokamana na wao. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanajifakhiri kwa Waarabu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema al-Imamu Zamakhshari kwenye tafsiri yake Al-Kashaf, dhakara baadhi ahli al-ilm, wameeleza baadhi ya wasomi kwamba Mayahudi walikuwa wanajigamba kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza wanasema sisi ni mawalii wa Allah, sisi ni vipenzi wa Allah, nahnu awliyaullah, kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an, waqalat al-yahud wan-nasara Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Waqalat alyahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mayahudi na manasara walikuwa wanasema sisi ni vipenzi wa Allah na sisi ni watoto wa Allah. Yalikuwa ndio madai yao. Kwa nini? Kwa zile kheri nyingi walizopewa na makosa mingi waliokuwa wanasamehewa na neema nyingi walizokuwa wananeemeshwa. Nyinyi mnatambua historia ya Banu Israila waliokuwa na Musa, jinsi walivyokuwa wanafanya madudu, lakini bado Allah anaendelea kuwaneemesha. Kwa hiyo wakajiona wao ni kitengo maalum, wao ni sha'bullahi al-mukhtar, lakini zaidi ya hapo wakadai kwamba wao ni watoto wa Allah. Hili wakakrashiwa, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kama ni watoto wa Allah na vipenzi wake, kwa nini kuna makosa anawaadhibu? Nyinyi ni waja tu kama wengine. Kwa hiyo hili likafutwa. La pili, wakaja na madai kwamba Allah kawafadhilisha kwa kuwapa siku ya Jumamosi na hakuna siku bora kushinda siku ya Jumamosi. Hilo nalo likavunjwa kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupewa siku gani? Kupewa siku ya Ijumaa ambayo ni siku bora zaidi kuliko siku nyingine yoyote katika masiku ya wiki. Lakini jambo la tatu ambalo walijifakhiri nalo na kujidai nalo baada ya kusema wao ni watoto wa Allah, ni vipenzi wa Allah, wakasema wao ni mawalii wa Allah na hakuna malipo atakayopata isipokuwa pepo ya yaumul qiyama. Hili nalo pia wakachalenjiwa, wakaambiwa fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, kama nyinyi kweli mnadai ni vipenzi wa Allah na pepo ni ya kwenu tu. Walisema hivyo, pepo ni ya kwao tu, na kama wataingia motoni basi wataingia siku chache watatoka. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudani, siku chache kama tutaingia. Lakini haswa sisi Mayahudi ni watu wa wapi? Ni watu wa peponi. Ndivyo walivyojihukumu wenyewe. Waqalu lan yadkhula aljanna illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi isipokuwa Myahudi au Mnasara. Yani Mayahudi sio kwamba walisema pamoja, Mayahudi kivyao walikuwa wanasema hivyo, hatoingia peponi isipokuwa Myahudi, na Manasara kivyao walikuwa wanasema hivyo, hatoingia peponi isipokuwa Mnasara. Kwa hiyo kwenye hili wakachalenjiwa, kama nyinyi kweli mnaamini ni watu wa peponi na pepo huwezi kuingia isipokuwa baada ya kufa, hebu tamanini kufa. Walitamani kweli? Hawajatamani. Kwa hiyo haya yalikuwa ni baadhi ya madai yao ambayo walikuwa wanajitutumua na kujidai kwamba sisi ni watu maalum, sisi ni bora kuliko nyinyi. Lakini kingine walikuwa wanajidai kwa Waarabu, sisi ni jamii ambayo tumepewa kitabu, ni jamii ambayo tumepewa mitume, nyinyi hamna kitu, nyinyi hamna kitu, la nabia lakum wala kitabu, hamjapewa nabii wala hamjapewa kitabu. Kwa hiyo sisi kwenu ni bora. Allah subhanahu wa ta'ala akavunja haya madai baada ya kueleza kwamba tayari hawa watu ambao mlisema hawana nabii, tumewaletea nabii ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ambao mlidai hawana kitabu, tumewaletea kitabu. Lakini hebu tuwatazame nyinyi ambao mlikuwa mnajitutumua kwamba sisi ni wasomi, tuna manabii, tuna vitabu. Na kweli walikuwa na manabii wengi, waliowaua ni zaidi ya 300. Sasa wale waliobaki salama walikuwa wangapi? Yani mitume ambao waliuliwa na Banu Israil ni zaidi ya mitume 300. Ndio maana katika sifa zao zilizo waganda, wao ni qatalatul anbiya, ni wauaji wa mitume. Wameua mitume wengi sana. Lakini tuje katika nukta, nyinyi ambao mnajitutumua na madai makubwa makubwa, tuna moja mbili tatu, mnawasema wenzenu hawa Waarabu ummiyuna, hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawana mtume. Hebu tuchambue siri zenu nyinyi ambao mmepewa vitabu. Kwa hiyo Allah anaanza kuwachambua hawa Mayahudi ambao wanajitutumua. Mathalu alladhina humilu at-taurata, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat. Ili muelewe vizuri hawa Mayahudi, pamoja na kujidai, lakini hawana kheri hawa. Hawa ni mashwaini mwanzo mwisho. Mfano wao ili muelewe vizuri, Mathalu alladhina humilu at-taurata wa bilmithali yattadhihu al-maqal. Na siku zote kutumia mifano ndiyo mambo yanaeleweka vizuri zaidi. Ndio maana mifano iko mingi sana ndani ya Qur'an. Lakini Allah anasema Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat bayta wa inna awhana al-buyuti labaytu al-ankabuti law kanu ya'lamun. Aya zinazofuata hapo mbele, kisha anasema watilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Mifano iko mingi ndani ya Qur'an, lakini wanaoelewa ni wale watu wachache wenye maarifa zaidi. Kwa hiyo tunatajiwa tuwe makini pia tuelewe hii mifano vizuri. Ndio maana makafiri walioishi zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna mifano walikuwa wanaishangaa kwamba sasa Qur'ani leo tunapigiwa mara mfano wa ankabuti, mara mfano wa nzi, mara mfano wa mbu. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Huu mfano useless, nini mbu? Mbu nini sasa? Lakini walioamini wanajua kuna siri gani kwenye hii mifano. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Kwa hiyo tuwe makini ili tuuelewe vizuri huu mfano uliopigiwa kwa Mayahudi. Mathalu alladhina humilu at-taurata, ay mathalu alladhina utu at-taurata min al-yahudi wan-nasara, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat. Taurat kitabu cha nani? Cha Musa. Mfano wa wale ambao wamepewa Taurat, lakini Isa alikuja na Injili ambayo imekuja kukamilisha Taurat. Kwa hiyo hapa wanaingia Mayahudi na Manasara, sawa sawa, kwa sababu Injili imekuja tu inafanana na Taurat, lakini imeleta mabadiliko kidogo. Sheria nyingi ni zile zile za Taurat, kuna mabadiliko kidogo tu yaliyokuja ndani ya nini? Ndani ya Injili. Ndio maana hata wa sasa wanaofuata hivyo vitabu wamevikusanya, Agano la Kale na Agano Jipya, Old Testament na New Testament. Hii Old ni Taurat, alaysa kadhalika, na New ni Injili. Vyote hivi vimekusanywa kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Bible, almaarufu Biblia. Biblia, atalia sana. Mathalu alladhina humilu at-taurata, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat. Wamepewa kwa maana ni kitabu walichoteremshiwa, lakini ni kitabu ambacho wamekalifishwa wakifanyie kazi kwa yale yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Ndiyo maana ya humilu, ai utuha wa kullifu al-amala biha. Wamepewa hicho kitabu na wamekalifishwa wakifanyie kazi. Ndiyo maana ya neno humilu, wamebebeshwa, wameambiwa hichi ni kitabu chenu na yale yaliyomo ndani vile vile yanawahusu, yafanyieni kazi. Taban, Taurati ni kitabu ambacho Nabiyullah Musa aliteremshiwa kikiwa kimeshaandikwa tayari, ameteremshiwa maandishi ambayo yalikuwa kwenye ubao. Taurat kimeandikwa na nani? Kimeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika vitu ambavyo Allah kavifanya na mkono wake moja kwa moja. Allah anaweza kutoa amri tu kuwa kitu kikawa, lakini kuna vingine kavifanya kwa mkono wake. Kwa hiyo hata Taurat Allah kaiandika kwa mkono wake. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'idha wa tafsilan likulli shay fakhudhha biquwwa wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sawrikum dar alfasiqin. Ni Taurati hiyo, eh? Wakatabna lahu fil alwah, tumemwandikia kwenye ubao. Ndio maana alipokwenda kuipokea alipokea bao, mbao yani. Alafu alipokerwa na aliporudi huku kwa Haruna akakuta Banu Israila wameabudu ndama, alikera sana. Wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, akatupilia mbali zile mbao zilizoandikwa nini? Taurat, akamshika matai Harun. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Harun akajitetea, qala ya ibna umma inna alqauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, washenzi sana hawa jamaa, nilikuwa sina nguvu kwao, karibu yani waniue. Munkari nimeuzuia, lakini walinijia juu, wakanambia we mute hivyo hivyo mpaka arudi Musa. Kwa hiyo Taurati iliandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ilikuwa kwenye mbao, kama ambavyo Allah kamuumba Adam kwa mkono, vile vile kaiandika Taurati kwa mkono wake. Taurati ni kitabu cha Nabiiullah Musa, la shaka fi dhalik. Alaysa kadhalika? Mna dalili kwamba Taurati ni kitabu cha Musa?
Ha? Mnayo dalili au mazoea tu? Kuna aya gani tumempa Musa Taurati au Taurati ni kitabu cha Musa? Mnayo dalili? Anaweza akaja mtu akasema Taurati ni kitabu cha Yaqub. Unamwambiaje? Itafuteni hiyo dalili, mbaki nayo hata ya akiba. Sio kwamba nawauliza ili ni wapi. Kuna vitu vingine mnatakiwa mtafute wenyewe. Musa amepewa Taurat. Lakini ukija katika Suratul A'la, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, kuna kitu kingine kinaitwa suhuf tena. Sasa suhufu ile ndio hii hii Taurat, au as-suhufu shay wa tauratu shay'un akhar. Suhuf ni kitu na Taurat ni kitu kingine. Qala bidhalika ba'd ahli al-ilm, wako waliosema as-suhuf na Taurat ni kitu kimoja, wako waliotofautisha kama vilivyotofautishwa ndani ya Qur'an. Wakasema Taurat ni kitabu cha hukumu na sheria, na hizi suhuf za Musa hizi ni suhuf za mawaidha. Suhuf za mawaidha, yani ilikuwa ni kitabu kingine, ni nyaraka nyingine ambazo zimebeba mawaidha, lakini Taurati imebeba sheria kwamba hii ni halali, hii ni haram, hii fanyeni, hii msifanye. Wallahu aalam. Mathalu alladhina humilu at-taurata, mfano mzuri wa hawa ambao walipewa Taurat wakakalifishwa waifanyie kazi Taurat, thumma lam yahmiluha, ay thumma lam ya'malu bima fiha. Lakini cha ajabu baada ya hapo tena imetumika thumma hapa litarahi, yani wamepewa Taurat, wameisoma, wameielewa, umefika muda wa kuifanyia kazi. Thumma lam yahmiluha, sio hawajaibeba, thumma lam ya'malu biha, lakini hawajaifanyia kazi, hawajafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Taurat. Kwa nini hawajafanyia kazi? Kwa sababu miongoni mwa yale yaliyomo ndani ya Taurat ni habari za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kwamba akhiru zaman atakuja nabii ambaye ni 1, 2, 3, 4, 5. Kaelezewa Mtume Muhammad ndani ya Taurat kama alivyoelezewa ndani ya Injili. Hivyo vipengele sijui kama vimo sasa hivi. Kwa hiyo Taurat na Injili ya sasa, kwa sababu imechakachuliwa sana, imemeng'enywa mno, sijui hivyo vipengele vimo au vimetolewa, lakini vilikuwemo. Na tulisoma aya juzi hapa, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Habari za bwana mtume zipo ndani ya Taurat na ndani ya Injili. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi. Kwa hiyo habari za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zimo ndani ya Taurat na zimo ndani ya Injili. Sio zimo tu kwa maelekezo kwamba huyu bwana akija mfuateni, si ndio bishara ya Nabiiullah Isa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Jamani, kuna mtume atakuja baada yangu. Mkishaambiwa ni mtume, maana yake mfuateni. Jina lake Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Huu uchawi tu kweli, lakini huyu mchawi. Kwa hiyo hizi habari zimo. Kwa hiyo kama Mayahudi na Manasara wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba wameikataa Taurat Mayahudi na Manasara wameikataa Injili. Na lau wangelikuwa wanaifuata Taurat, wale wa Taurat na hawa Injili, lau wangelikuwa wanaifuata Injili, basi haraka sana wao wangelikuwa wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wanamjua na sifa zake wanazijua na wanajua kwamba wanatakiwa muamini. Hivi nani wa kwanza kumtambua Mtume Muhammad kabla ya utume wake? Ni Myahudi, alaysa kadhalik? Bahira arrahib ndiye alimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa alama tu, akiwa bado bwana mdogo. Alipoona ile miujiza ambayo inatokea, kisha akamuita yule kijana ambaye ni Mtume Muhammad akiwa kijana, akamkagua, akaona ule muhuri wa utume hapa mgongoni kama ya hivi kitu kimefura. Akasema huyu ndiye, msiende naye huku mnakoenda naye, kuna Mayahudi. Wakishatambua kwamba huyu mtume amekuja kwenye jamii isiyokuwa jamii yao, watamuulia mbali, rudini naye. Kwa hiyo Mayahudi walimtambua Mtume Muhammad hata kabla ya utume wake. Maana yake tayari walikuwa wana ahadi ya kumwamini.
Kwamba anapokuja Mtume Muhammad muamini, na mitume wote wamechukua hiyo ahadi kwa watu wao kwamba akija Muhammad mnatakiwa mumfuate, muamini. Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu. Kwa hiyo hata Mayahudi na Manasara ilikuwa hiyo ahadi tayari ipo ndani ya vitabu vyao kwamba atakuja mtume wa mwisho jina lake fulani ibni fulani, mnatakiwa mumfuate mumwamini, lakini kwa jeuri zao wakakataa. Kwa hiyo hili linatosha kwamba hawa wameikadhibisha Taurat, wameikataa Taurat. Thumma lam yahmiluha, wamepewa jukumu la kuifanyia kazi Taurat lakini hawakuifanyia kazi. Anasema Ibn Jarir At-Tabari katika kuifasiri aya hii, ay thumma lam ya'malu bima fiha, lakini hawajaifanyia kazi Taurat ama yale yaliyomo ndani ya Taurat. Wakadhabu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakamkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waqad umiru bil imani bihi, ili hali wameamrishwa kumwamini Mtume Muhammad wapi? Fiha, ndani ya hiyo Taurat. Wattibaihi watasdiqi bihi, wameamrishwa vile vile kumfuata na kumswadikisha. Na mwenye kukadhibisha kitu kimoja ndani ya kitabu ni sawa ya kwamba amekadhibisha kitabu chote, iwe Taurati, iwe Injili, iwe Zaburi, iwe Qur'an. Utaratibu ndio huo. Hata ndani ya Qur'ani ukikadhibisha kitu kimoja tu ni sawa na kwamba umeikadhibisha Qur'ani yote, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho tunatakiwa tukiamini chote. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, ikiwa ndio hivyo, fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab. Kwa hiyo tabia hii ya Mayahudi sisi tunatakiwa tusiwaige, tusiwe na tabia hiyo ya kuchambua cha kuamini tukaamini na vingine ambavyo kiuhalisia tunatakiwa tuviamini tukavikana na tukavikataa. Kwa hiyo hata kama Mayahudi wameamini vitu vyote, lakini wakalipinga tu hili la Mtume Muhammad, hawa ni makafiri, na ndiyo uhalisia, kwa sababu baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani dini zote za huko nyuma zina expire, hata kama zilikuwa sahihi, hata kama Uyahudi ulikuwa sahihi, Unasara ulikuwa sahihi, lakini baada ya kutumilizwa Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dini zote zina stop, vitabu vyote vina stop. Anayefuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu kinachofuatwa ni nini? Ni Al-Quran bas. Lakini hawa ambao walikuwa na dini sahihi, lau watamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani zao za zamani hazipotei, yani malipo ya imani yao yatakuwa yako pale pale. Kwa hiyo watalipwa mara mbili. Kama kuna Yahudi alikuwa anaamini wa Uyahudi kisha akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atalipwa malipo ya Uyahudi wake na malipo ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna Mnasara ni hivyo hivyo. Hii imekuja ndani ya Qur'an na imekuja kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wana ofa hiyo, lakini ofa hiyo wameichezea, wakaendelea kukana. Sasa watu hawa ambao sifa zao ni hizi, wamepewa Taurat pamoja na kujidai sisi watu wa kitabu moja mbili tatu, hawakuifanyia kazi hiyo Taurat. Mfano wao, ili muone upunguani wao na ufyatu wao, kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda. Na hakuna mfano mbaya ndani ya Qur'ani kama mfano wa punda. Yaani katika mfano mbaya ni wewe kufananishwa na mnyama. Mnyama tu kwa ujumla, haijalishi ni mnyama gani. Huu ni mfano mbaya. Na wako ambao Allah kawashabihisha na wanyama ndani ya Qur'ani. Madha qala Allah fi surati al-A'raf? Hebu mmoja nikumbushe ile aya. Ulaika kalan'ami bal hum adall. Aya inaanzaje? Ha? Walaqad dhara'na li jahannama, inabidi nijikumbushe mwenyewe tu. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Subhanallah, ulaika humul ghafilun.
Jahannam tumeiandaa kwa viumbe wingi ambao sifa zao wana nyoyo lakini hawaelewi, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Mwanadamu yuko katikati, huku chini mnyama, huku juu malaika, na kapewa sifa zote. Yani binadamu kakusanya. Mnyama ana matamanio, hana akili. Alaysa kadhalika? Malaika ana akili, hana matamanio. Binadamu ana akili, ana matamanio. Kakusanyiwa vyote. Kwa hiyo kile ambacho kitakuwa na nguvu zaidi kwake ndio upande anaoelekea. Kama matamanio yake atashinda akili yake, huyu anakuja kwenye wanyama huyu. Ndio maana ya hii aya ulaika kal an'am, sababu mmepewa akili hamjatumia, mkatumia matamanio. Kwa hiyo anayefuata matamanio anakwenda upande wa wanyama, lakini yule ambaye atatumia akili yake vizuri ataiona haki, anakwenda huku kwa kina kirami barara, ndio ambao wataishi nao peponi. Walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Una haki ya kuishi na malaika tangu wakati unakufa anakufuata. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Wewe utakuwa na malaika kama utatumia akili yako vizuri, eh? Sababu ndio unakwenda upande huu ambao uko salama. Lakini kama utatumia akili yako vibaya, matamanio ndiyo yatatawala, unakwenda huku ulaika kal an'ami bal hum adall. Kwa hiyo unapofananishwa na mnyama ina maana wewe ni failure. Na haya ni maisha magumu kupewa vyote viwili. Malaika hawa la yaasuna Allah ma amarahum, sababu wala hawana matamanio, hawana kinachowashinikiza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa wanyama Allah hajawakalifisha hawa, ndio maana kawapa matamanio, kawanyima akili. Wao hawajui mama, hawajui shangazi, hawajui mjomba, labda baadhi tu ya wanyama, lakini asilimia kubwa mnyama anampanda yoyote vile, anaweza kumpanda hata mama yake mzazi, isipokuwa baadhi ya wanyama ambao ni wachache kama vile ngamia na wengine, wale watu wana porini wanajua. Ukienda anakuambia mnyama fulani bana, huyu anajua nasaba yake, anamjua mjomba nani, anamjua shangazi nani, na hampandi isipokuwa mke wake, hata kama hajamuoa. Naam, wapo katika hadithi ya Maimun ibn Mahran kama fi Sahih al-Bukhari, kama sijakosea jina. Hawa wanaoitwa qurudi hawa qirada, wanaitwaje Kiswahili? Kina babun na babun. Babuni anaitwaje? Ni nyani kweli babuni? Basi hii jamii ni kubwa, nafikiri ni familia kubwa. Anasema sahaba, siku moja kabla ya Uislamu nilitembea huko machakani, nikaona huyo tumbili mmoja, wenzake wanamzunguka wanampiga mawe, na walimpiga mpaka akafa, alikuwa amezini. Alhadithi sahih, hadithi hii ni sahih. Sasa kama wao wanajua zinaa, ina maana hawa kidogo wana. Kwa hiyo wako baadhi ya wanyama wana ahueni, lakini asilimia kubwa ya wanyama ndio hivyo. Ndio maana wanyama hawajakalifishwa, wanyama hawajakalifishwa. Yaum alqiyama watalipizana tu visasi. Yule mwenye pembe alimpiga mwenzake hapa duniani ambaye hana pembe atalipizwa, alafu mwisho wa siku ataambiwa kunu turaban, kuweni mchanga. Ndio huyu kafiri ambaye amekalifishwa, alafu na yeye akaishi maisha ya mnyama, atatamani yaum alqiyama alipwe malipo ya mnyama. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Wewe huwezi kuwa turaba, sababu huyu lam yakun mukallafan shar'a, lakini wewe ulikuwa mukallaf ukajifananisha na huyu ukaishi maisha ya hayawani. Sasa leo hayawani anakuwa mchanga, lakini wewe utaingia motoni. Shez type. Kwa hiyo ukifananishwa na mnyama, maana yake wewe huna maana. Sasa hatua ya mbali zaidi, mnyama wenyewe punda, ambaye hata kumla ni haramu. Sasa ukifananishwa na punda, wewe ustazi umeumia, umefika hatua ya mwisho yani. Waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir.
Luqman anamwambia mwanawe, waqsid fi mashik, tembea vizuri, tembea mwendo wa kistaarabu, si dunde dunde kama hii ardhi ya kwako. Waghdud min sautik, punguza sauti yako, usio unapiga tu mayowe makelele. Ongea kistaarabu kama tunavyosema Waswahili, eh? Ongea kistaarabu. Inna ankara al-aswati, sauti mbaya hazipendwi na wanadamu na watu pia. La sautul hamir, ni sauti ya punda. Punda inawezekana watu mmetulia tu, umefanywaje? Nani anataka hizi kelele zako? Kweli kuna wanyama na wengine ndege wana sauti za juu lakini zina manufaa. Jogoo mfano ana sauti ya juu lakini sauti yake dili, alaysa kadhalika? Anamuamsha mtu akaswali, kokoiko kumekucha. Sauti za juu lakini ni sauti za maana. Wewe punda sauti yako ina maana gani zaidi ya kelele mtaani na uraiani? Sasa unapofananishwa na punda ujue umefananishwa vibaya. Ndio unaambiwa punguza sauti yako, usiwe ni mpiga makelele. Paza sauti panapotakiwa kupaza sauti. Kama hakuna haja ongea na sauti ndogo. Na hii ni adabu na adhimu. Kuna watu hawawezi hii adabu maskini. Yaani mmekaa hivi lakini anaongea mpaka wewe unaongea naye unatazama kando. Sijui watu wakatuona washamba. Ukimwambia punguza haelewi. Wengine ndio hulka zao. Mpaka kwenye simu yapo haya. Kuna watu mashallah ukiongea na simu utapenda yani. Sawa. Lakini kuna mwingine astaghfirullah. Mpaka wanasema simu yake mbovu au masikio yake mabovu. Kelele, utafikiri yuko kwenye mnada, kumbe yuko peke yake sehemu tulivu kabisa. Inna ankara laswati la sautul hamir, balance your sauti. Kwa hiyo hawa watu kamathali alhimari, mfano wao ni kama punda. Punda ana nini ili afanane na hawa watu? Taban punda anatumika kwenye mifano mibaya, lakini ubaya uliopo hapa mpaka hawa wakashabihishwa na punda, yahmilu asfara. Ma hiya al-asfar? Al-asfar jam'u sifr bisukuni sin, was-sifru al-kitabu al-azim. Ay maana al-aya kamathali al-himari, mfano wao ni kama mfano wa punda, yahmilu ala dhahrihi kutuban min kutubi al-ilm, ambaye amebeba juu ya mgongo wake vitabu vyenye elimu nzito, la yantafi'u biha wala yaqilu ma fiha, lakini punda anufaiki na ule mzigo wa vitabu wala haelewi kabeba elimu gani kwenye vile vitabu alivyobeba. Ndio mfano hawa jamaa. Kweli walipata mitume, kweli wameteremshiwa vitabu, sababu kila mtume alikuwa na kitabu, kiwe cha kurithi au kiwe kipya. Lakini mitume hawa hawakubadilisha maisha yao, vitabu walivyopewa pia hawakunufaika navyo. Sasa mfano wao hawa, ili muwaelewe, ni mfano wa punda. Punda unaweza ukambebesha mitungi ya maji akafa kwa njaa, alaysa kadhalika? Kwa sababu hajui kabeba nini na wala hajui atanufaika vipi na kile ambacho amekibeba. Sasa elimu ya aina hii ambayo mtu kweli una elimu lakini hunufaiki nayo, elimu hii ujinga ni bora zaidi kuliko elimu ya aina hii. Idhan fa fil aya kama qala Ibn al-Qayyim dhammun lilyahudi, aya hii inawasema vibaya Mayahudi, inawalaumu Mayahudi na inamlaumu na inamsema vibaya kila ambaye Allah amempa elimu alafu elimu ile haikumbadilisha, elimu ile ikawa haina manufaa katika maisha yake, haijamweka karibu na Mola wake. Man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad inda Allahi illa bu'da, yule ambaye elimu yake inazidi lakini haiwi sababu ya kumweka karibu na Mola wake, hii elimu kwake haina manufaa. Man izdada ilman wa lam yazdad huda, anayezidi elimu lakini hazidi uongofu, lam yazdad inda Allahi illa bu'da, hazidishi kwa Allah isipokuwa umbali. Kwa nyinyi Mayahudi, yani kwanza mlitakiwa mnyamaze, sababu ni aib, shame alaikum. Kweli elimu, vitabu mnavyo na mitume mnayo historia ya kuwa na mitume wingi, lakini maisha yenu jiangalieni mpaka hivi sasa jinsi mnavyoishi kihayawani, hamna maana hata sensi tano.
Kamathali alhimari, mfano wao ni mfano wa punda, yahmilu asfara, punda ambaye anabeba mzigo wa vitabu juu ya mgongo wake, lakini hanufaiki na ile elimu aliyoibeba kwenye vile vitabu juu ya mgongo wake. Huu ndio mfano mzuri wa Mayahudi tangu zama hizo mpaka zama hizi, ila qiyami saa. Mambo yote wanayofanya Mayahudi, msifikiri hawajui kwamba wanakosea. Yani katika watu ambao wanasoma sana Mayahudi, lakini elimu haiwanufaishi. Na wao kila panapo elimu wanajaribu kwenda kinyume na elimu. Ndio taratibu wao, yani ustaarabu wa kielimu unataka tufanye hivi, wao wameshajua, lakini watapita tofauti. Angalia mambo yanayofanywa na Mayahudi, yamefundishwa na mtume gani, yako kwenye kitabu gani? Na wao ni wasomi wakubwa duniani. Dunia inakiri kwamba Mayahudi wako mbele kitaaluma, pamoja na kuwa ni wachache, lakini wako mbele katika mambo mingi. Mambo ya intelijensia wako vizuri, watu wanakwenda kujifunza huko na mambo mengine mingi. Lakini angalia sasa vitu vinavyofanywa na Mayahudi mpaka leo vinafanana na msomi kweli? Havifanani. Kwa hiyo hii ndio hulka yao, hii ndio tabia yao, ndio wanaotuletea ndoa za jinsia moja, usawa 50-50, mwanamke 50, mwanamume 50, ijapokuwa haiwezekani hata kwao wao wenyewe, lakini ili mradi tu kutaka kuitingisha dunia na mambo yao ya ajabu ajabu, kama vile hawaelewi. Wanaelewa lakini makusudi. Kwa hiyo hawa ndio Mayahudi tangu zama hizo za kale mpaka hivi sasa, ila qiyami saa. Kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wao ni kama mfano wa punda ambaye anabeba mzigo wa vitabu alafu hanufaiki. Mfano huu ni mzuri kweli? Bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, mfano huu ni mfano mbaya kwa watu ambao wamezikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bi'sa hadha almathal, mfano huu ni mfano mbaya. Mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, mfano ambao unapigwa kwa watu ambao wamezikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwafikia. Huu mfano huko kwa Mayahudi, lakini unaweza ukatumika kwa kila ambaye amepinga. Ndiyo maana ya haya maneno, bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Mfano huu ni mfano mbaya ambao unaweza ukapigwa kwa wale ambao wanazikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata wale ambao ujumbe wa Qur'ani umewafikia, hata kama si Mayahudi si Manaswara, wanajua kabisa kuna Qur'an iliyokuja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inayoongoza kwenye dini ya haki na dini ya sawa, lakini wakagoma kuifuata Qur'an. Mathaluhum kamathali alhimari yahmilu asfara, ndio mfano wao, hawana mfano mwingine zaidi ya huu ndani ya Qur'an. Kama unataka kutoka kwenye mfano huu, toka kwenye hiyo imani ulionayo. Kama hutaki kutoka, basi huu utakuwa ndio mfano ambao unastahiki mpaka mwisho wa pumzi yako. Wako min alyahudi wan nasara mpaka wa zama hizi ambao wameiona haki na wanaamini kwamba Uislamu ni dini ya haki, lakini kwa baadhi ya sababu zao ambazo si za msingi wanaendelea kung'ang'ania batili yao. Mathaluhum kamathali alhimari yahmilu asfara. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anahitimisha kwa kusema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, ay Allahu la yuwaffiqu alqauma alladhina zalamu anfusahum fakafaru biayati rabbihim. Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu madhalimu. Na hawa dhulma yao ni ipi? Ni dhulma ya kiimani, sababu walitakiwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakaiacha imani hiyo wakenda katika njia ambayo si njia sahihi. Na dhulma kinyume chake ni hikma. Unaweza ukafasiri hivyo, hikma ni kuweka kila kitu mahala pake. Kwa hiyo kama kinyume chake ni dhulma, dhulma maana yake ni kuweka kitu mahala pasipo stahiki. Ulitakiwa unipe 50 ukanipa 20, na kwambia umenidhulumu Sheikh. Alaysa kadhalika? Sababu umenipa ambacho si haki yangu. Kwa hiyo hata hawa wamefanya jambo ambalo si haki, hawakutakiwa kulifanya, ndio maana wakaitwa madhalimu. Ndio maana makafiri kwa ujumla wao wanaitwa madhalimu. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Limadha? Dhulma yao ni ipi?
Sio ya kumuonea mtu, ile imani pia wameikosea. Kwa hiyo hii tayari ni dhulma, na dhulma hii athari yake inaingia katika nafsi zao, sababu walitakiwa wazitafutie nafsi zao maisha mazuri, lakini watakuwa wamezidhulumu kufuata imani ambayo si sahihi, kwa sababu yauma aljaza wataingia mahala pabaya. Nani kasababisha? Ni wao wenyewe, wamezidhulumu kwenye nafsi zao kwa utashi wao, kwa khiari yao. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawapi taufiki watu madhalimu kuyafanya mambo ya sawa, bali wataendelea tu kuwa katika batil na kuendelea kuitumikia batil. Tunasogea mbele kama tulivyoelewana, lakini naona mmeshaanza kuchoka, basi tunaongeza aya moja tu. Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia Mayahudi, enyi Mayahudi. Ya ayyuhalladhina hadu, yani ayyuhal yahud, enyi Mayahudi. Hadu fi'lu madhi liljam'i, na inafasirika ambayo ndiyo siri ya kutaja sababu la jina la Uyahudi. Mayahudi wanaitwa Mayahudi kutokana na neno ile ile hadu, kwa maana mbili. Hadu wamefuata nasaba ya Yahudha, mtoto katika watoto wa Yaqub, au hadu lile kundi ambalo lilitangaza kuwa limetubia, inna hudna ilaik, wale 70 waliofuatana na Musa wakati anakwenda kupewa kitabu, alafu wakaleta ukiritimba, wakaleta jeuri, Allah akawaua pale pale, alafu akawafufua wakasema inna hudna ilaik. Ndio limetoka jina la Uyahudi. Kwa hiyo ima ni nasaba au ile tauba waliotubia baada ya kufanya dhambi kubwa. Qul ya ayyuhalladhina hadu. Kwa hiyo sisi tutafasiri tu Mayahudi, Sema enyi Mayahudi. Na inawezekana hapa wameitwa hadu, hawajaitwa Mayahudi kwa siri fulani ambayo imejificha kwenye haya maneno yanayokuja hapo mbele, kama vile wameitwa jina zuri la kubembelezwa. Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema ewe Mtume Muhammad kuambia Mayahudi, enyi Mayahudi, in zaamtum annakum awliya'u lillahi, ikiwa mnadai kama mnavyodai kwamba nyinyi ni vipenzi wa Allah, min duni nas, tofauti na watu wengine, yani watu wengine si vipenzi wa Allah, nyinyi peke yenu ndio vipenzi wa Allah kama mnavyodai wenyewe, tubaki na hayo madai. Lakini ili muwe wa kweli katika hayo madai, fatamannawul mauta, hebu tamanini kufa. Nyinyi si vipenzi wa Allah bana, Allah hatawaadhibu. Fatamannawul mauta, hebu tamanini kufa. Make mcha Mungu haogopi kufa. Mcha Mungu haogopi kufa. Mtu ambaye ana uhakika na kheri yake, hata akiambiwa unakufa sasa hivi anasema I'm ready, niko tayari kufa. Kina Abu Suleiman ad-Darani na baadhi ya wema waliotangulia, wanafunzi wao wanawaelezea, wanasema mashekhe zetu lau watajiwa na malakul maut alafu awaambie nimetumwa nichukue roho zenu, hawataomba nyongeza hata ya sekunde moja. Na hata wakipewa nyongeza ya muda hakuna amali ambayo hawajaifanya katika amali za kheri. Mtu wa kheri haogopi mauti kwa maana hiyo, kuogopa jazaa. Ataogopa mauti kwa uchungu wake, ataogopa mauti atamkatia ile kheri ambayo anafanya. Sababu kila unapopewa umri, kama wewe ni mtu wa kheri, unaongeza kheri. Alaysa kadhalik? Sasa kama nyinyi Mayahudi mnajiita auliyaullah, na auliyaullah ni kina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mwenye imani na mcha Mungu huyu anajua huko mbele natarajia kheri tu. Sasa kama ndio hii sifa yenu nyinyi ni mawalii, fatamannau almauta, hebu tamanini kufa. Wamecholewa mstari mwekundu, Kama unaweza vuka. Sasa walitamani kweli mauti? Subutu. Maana hakuna watu wanaopenda kuishi kama Yahudi. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, mmoja wao anatamani leo atapewa umri wa miaka 1000. Katika ummati Muhammad kuna umri huo? Hata maajabu hamna, haijawahi kutokea hiyo. Lakini wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar. Kwa nini anatamani umri mrefu?
Kwa kuogopa adhabu. Lakini hata akipewa umri mrefu itafika wakati atakufa tu, alafu atakwenda kwenye kile kile alichokuwa anakichelea na anakiogopa. Kama wakati Malakul Maut alimfuata Nabiiullah Musa anataka kumtoa roho, Musa akamchapa kibao Malakul Maut mpaka akamtoboa jicho. Malakul Maut akaenda kwa Allah, ya Allah, arsaltani ila abdin la yuhibbul maut, umenipeleka kwa mja ambaye hataki kufa, umefanywaje? Angalia. Allah akamponya, alafu akamwambia nenda tena kwa Musa, mwambie achukue mkono wake aweke juu ya mgongo wa ng'ombe dume, kila nywele atakayoifunika tunampa mwaka mmoja wa maisha. Utafunika nywele ngapi jamani? Nyingi sana, zaidi ya 1000. Kweli Malakul Maut akaja kwa Musa, nimeambiwa 1 2 3. Musa akasema thumma madha, baada ya hapo nini? Yani mfano nimefunika nywele 5000, nitaishi miaka 5000, alafu baada ya miaka 5000 akaambia alafu unakufa. Sema kama ndio hivyo bora nife tu sasa hivi. Kwa hiyo hawa watu wanapenda kuishi umri mrefu ili waikimbie adhabu, lakini hata Allah akiwapa huo umri mrefu, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, umri mrefu haufanyi wasalimike na adhabu. Hata wakiishi wataishi, lakini watakufa. Kwa hiyo kiuhalisia hawa watu wanaogopa mauti, na hili lipo mpaka hivi sasa tunaliona kwa watu ambao hawana imani, adui wao mkubwa ni mauti. Na wenyewe wanajipa moyo kwamba ukishakufa ndio umemaliza. Hakuna hicho kitu. Ukishakufa umeanza habari nyingine, na kama huna imani ni habari nzito zaidi kuliko hizi ulizoziacha hapa. Fatamannau almauta, tamanini kufa. Hivi inafaa kweli mtu kutamani kufa? Mpaka hawa jamaa wakaambiwa tamanini kufa. Kisheria inafaa kutamani kufa? Taban huna mustamal fi ta'jiz. Hapa wameambiwa watamani katika hali ya kuwa challenge. Inajulikana kabisa hawatotamani kwa sababu wao wanapenda kuishi. Lakini tukija katika uhalisia, je, inafaa kutamani kufa? Ngoja tuseme kidogo mawili matatu. Tamanni almaut yaqa ala wujuh. Kutamani kufa kuko kwa aina nyingi. Ziko aina ambazo zinafaa na ziko aina ambazo hazifai. Haya maneno utapata kwenye kitabu chetu kile kile Lataiful Maarif cha Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, wakati anaelezea wadhaifu shahri Dhulhijja. Huu ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 12. Kwenye majlisi ya 4 ambayo ameipa anwani inayosema fi dhikri khitamil am, katika kutaja yale ambayo yanahusiana na mwisho wa mwaka, akataja habari hii ya kufa. Sasa kama vile tunafunga mwaka, tunatakiwa tukumbushane pia mauti. Akasema kutamani mauti kuko aina nyingi, akataja hizo aina, akasema minha, miongoni mwa hizo, tamanihi lidhurrin dunyawiyun yanzilu bilabd, ni mtu kutamani kufa kwa matatizo ya kidunia yaliyomsibu. Biashara zimekuwa ngumu, umekopa mikopo ya riba, biashara ulioanza kufanya imefeli, unatafuta hata tundu ya chupa uingie, lakini inashindikana. Matatizo fauka matatizo, labda maradhi, watoto wamefukuzwa shule, ada, kila unayemkopa hata ndugu zako wanakutolea nje. Sinawezekana kwa matatizo haya mtu hata akajitia kitanzi. Wachilia mbali kutamani, anaweza akajitia kitanzi kabisa, ambako huko tunajua hakufai. Kwa hiyo ile kutamani tu kufa kwa matatizo ya kidunia, hii haifai. Kutamani huku hakufai, pambana na hali yako. Ushahidi fi sahihaini min hadithi Anas ibn Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qal la yatamannayanna ahadukum al-mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa matatizo yaliyomsibu. Kwa nini asitamani kufa kwa namna hii? Kwa sababu mara nyingi huyu ambaye anatamani kufa kwa matatizo, lengo lake akapunzike, kwamba dunia imekuwa na matatizo mingi, ewe Allah nichukue nikapumzike. Nani aliyokuambia unaenda kupumzika? Liannahu jaa fi alhadith inma yastarihu man ghufira lahu, atakayepumzika huko mbele ni yule ambaye kasamehewa madhambi yake.
Sasa wewe unaondoka na mizigo yako na matatizo yako na dhulma zako ulizowadhulumu watu kwa nia ya kwamba ukapumzike? Hapana. Bora uombe kuendelea kupata maisha, angalau Allah atakufungulia huko mbele. Kwa hiyo kutamani kufa kwa sababu ya matatizo haya ya kidunia, hii haifai. Sawa sawa? Hii haifai. Ni aina ya kwanza ya kutamani kufa. Lakini aina nyingine ni tamani almaut khawfa alfitna fi din. Ni mtu kutamani kufa kwa kuhofia fitna kwenye dini. Atayumbishwa kwenye dini yake, atasibiwa na mtihani kwenye dini yake. Kwa hiyo akamwomba Allah, afadhali mimi unichukue kuliko kunipa fitna kwenye dini. Kutamani mauti kwa ajili ya jambo hili inafaa, fayajuzu hina idhin. Lakini tupo kweli wa zama hizi kwamba Allah nichukue mimi kwa kuniepusha na fitna katika dini yangu. Tena katika fitna zinazopendwa ni fitna za kwenye dini, watu wanazishabikia, wacha tumuone atazalilika shehe. Unataka na wewe uwe shahidi kwa yale matatizo yaliyotokea kwenye dini. Wengine wanayasimamia kabisa, kwa dhamini ndo mdhamini wa hili pambano. Pambano lenyewe nini? Ni fitna kwenye dini, maskini. Mpaka tuone hapa nani anazalilika. Inawezekana ukazalilika wewe. Si ndio fitna zinazopendwa hizo? Na ndio fitna ambazo zina mashabiki. Leo tuna muhadhara, anwani yake tunamraddi imamu wa Masjidi Nur, albayan lima fi imami Masjidi Nuri min albayan au min almaan. Msikiti una maana tutamtukana. Amma ba'du tu imamu wenu huyu mshenzi, imamu wenu moja mbili tatu. Tena wengine watakuletea data. Sheikh, inawezekana wewe humjui vizuri yule jamaa, mimi namjua na moja, chukua hizi zitakufaa kwenye muhadhara wako. Kuna kheri gani jamaa zaidi ya fitna? Lakini ndio tunayoyapenda haya. Sasa watu wanatamani kuishi kwa ajili ya fitna za dini, ili hali kumbe inafaa kuomba kufa kwa ajili ya kuepuka fitna za dini. Madalilu ala dhalik, tunatambua dua aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha aradta biqaumin fitnatan faqbidni ilayka ghaira maftun, unapotaka kuwafitini watu katika dini yao, mimi nichukue kabla hujaniingiza kwenye hiyo fitna. Huku ni kutamani kufa au sikutamani? Ni kutamani, lakini kwa kuchelea fitna katika dini. Kwa hiyo inafaa, sio kwamba ni wajib, lakini inafaa, kwa sababu kwenye fitna kuna njia nyingi za kusalimika, ikiwemo kujiepusha. Fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiepushe na makundi yote hayo, hata kama utakwenda huko majabalini, uwe mbali na hiyo fitna, muabudu Allah peke yako. Lakini sisi za mjini kuna habari gani leo? Wanataka upewe nyuzi za mjini, umbea mtupu. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya kutamani mauti ambayo ni jaiz. Aina nyingine ni tamani almaut inda hudhuri asbabi shahada, ni kutamani kufa pale panapokamilika sababu za kupata shahada, kwamba wewe unakufa shahidan fi sabilillah, sababu zote zimekamilika, hapo kutamani kufa inafaa. Sah wala la? Sah. Bwana Mtume mara nyingine alikuwa anatangaza kwa masahaba kama ilivyotokea kwa sahaba maruf Umair ibn al-Humam, nafikiri katika vita vya Uhud, Mtume aliposema qumu ila janna arduha as-samawati wal ard, simameni muikimbilie pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Huyu Umair akasema bakhin bakhin bakhin. Ni maneno ambayo Waarabu wanayasema wanapovutiwa na kitu. Sisi Waswahili tunasemaje tunapovutiwa na kitu? Kitu kikikufurahisha Mswahili unasemaje? Wengine tunaweza tukatukana kudadadeki. Si matusi hayo. Yaani Waswahili sisi tuko nyuma na dini. Vitu vyetu vya ajabu ajabu. Tutumie basi hata vya Kiarabu. Kama hatuna tutumie hata hii bakhin bakhin ya Kiarabu hii. Maana sisi sifa zetu zina matusi matusi tu. Tena mengine matusi ya wazi. Siku moja tulienda sehemu tunakula nyama choma. Alhamdulillah, ile nyama choma ilikuwa nzuri sana. Arusha hapa hapa.
Sasa mwenzangu niliyokaa naye akataka kumsifia yule mpishi, sasa mjinga apika huyo. Akasema mjinga apika huyu. Mjinga situsi jamani. Lakini ndio sifa kwetu sisi, jinsi tulivyokuwa wachache wa misamiati. Kwa hiyo Umair ibn al-Humam akasema bakhin bakhin. Bwana Mtume akamuuliza, ya Umair, ma hamalaka ala qawlika bakhin bakhin, kwa nini umesema haya maneno, umependezewa na nini? Akasema umetaja pepo ya Rasulullah, nimependezewa na hiyo pepo nikitaraji kuwa na mimi ni miongoni mwa wale ambao wataingia. Bwana Mtume akamwambia anta minhum, na wewe umo. Kwa hiyo nini kimebaki sasa? Si mauti tu. Akatoa vitende vyake, akala ya kwanza, ya pili, ya tatu, zilikuwa saba tu, akaona kuzimaliza nitachelewa. Akatoa upanga akaingia kwenye uwanja wa vita, akapambana na aliyopambana nao, akawaua aliowaua, mwisho wa siku na yeye akauawa shahidan fi sabilillah. Ndio maana masahaba walikuwa wanapokuwa katika uwanja wa vita, yani yatakaddamun wala yarji'un, wanasonga mbele, wanajua kuna kifo, lakini kifo hichi ni kifo kizuri, tunakipenda kifo hichi, sababu namutu shuhada fi sabilillah. Ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha. Allahu akbar. Maneno ya kina Jaafar ibn Abi Talib katika vita vya Mu'ta, baada ya kuwa wameingia katika safu wanapambana na washirikina, kina Abdullah ibn Rawaha, lakinnani as'alu arrahmana maghfira. Yule bwana mmoja anaitwa nani, Haram nafikiri, Haram ibn Malhan kama sijakosea, katika vita alipigwa upanga akafa shahidi. Maneno yake ya mwisho anasema fustu wa rabbil Kaaba, nimefaulu haki ya Mungu, Kiswahili yani. Wallahi nimefaulu, wallahi nimefaulu. Kwa hiyo hawa walikuwa wanatamani mauti wakati ambao milango ya khairi imefunguka, wanaamini kwamba hapa tunakufa shuhada fi sabilillah. Katika hali hiyo, yani kutamani mauti wakati ambao sababu za wewe kufa shahidi zimekamilika, wala hazina shaka, inafaa kutamani kufa. Ndio maana masahaba kauli mbiu yao walikuwa wanaposimama na makafiri uso kwa uso kabla ya kupigana, wanaambia nahnu nuhibbu almauta kama tuhibbuna alhaya, sisi tunapenda mauti kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Sio mauti tu ya kizembe, fi sabilillah, fi sabilillah. Ndio maana Khalid ibn al-Walid alayhi ridha Allah, Khalid ibn al-Walid kaingia vita vingi akiwa kama kamanda, na alikuwa anapambana bila ya kuogopa, na maisha yake alikuwa anatamani afe kwa kupigwa upanga, kwa kukitwa mkuki, kwa kurushiwa mshale, akiwa amekatwa pua, amekatwa sikio. Tena wengine walikuwa wanatangaza hizi nia zao kwamba ya Allah, kabla sijafa nikatwe sikio, nikatwe pua, nipate tabu kwanza, alafu ndio nife, ili malipo yangu yaongezeke. Khalid ibn al-Walid amekufa juu ya kitanda, hakufa kwa kupigwa upanga, lakini alikuwa na ngeo nyingi. Kifo hichi yeye mwenyewe hajakipenda, ijapokuwa amekufa shahidi. Amekufa shahidi kwa sababu alikuwa anatamani hilo, alikuwa anatamani kufa shahidi fi sabilillah. Na yule ambaye ana matamanio hayo ya kweli, Allah anampa ujira wa mashahidi hata kama hajakufa katika viwanja vya vita. Wa immata ala firashihi, hata kama atakufa juu ya kitanda chake. Kwa hiyo Khalid alikufa juu ya kitanda, alikuwa kwa dada yake nafikiri Hims, mauti akamjia huko, lakini nafsi yake ilimuuma sababu alikuwa anatamani afe katika viwanja vya vita akiwa anapambana na maadui. Aina nyingine ya kutamani mauti tunamalizia jamani, Naona mshaanza kunitumbulia macho. Ni tamani almaut liman wathiqa bi'amalihi shauqan ila liqa'i Allah, ni kutamani mauti kwa yule ambaye anayaamini matendo yake kwa ile hamu ya kukutana na Allah, kwamba anatamani nife ili nikutane na Allah. Kwa nini? Labda kwa khairi ulizozifanya, kwa mambo mazuri uliyoyafanya, ila sasa unajiamini kwa hayo uliyoyafanya. Zama za zamani walikuwepo hawa watu na maneno yao yalisikika. Hata mmoja alikuwa anasema lau kana almautu yubaa lashtaraitu shauqan ila liqa'i rabbi, lau mauti ingelikuwa yanauzwa ningenunua mimi, natamani sana kukutana na Allah. Watu walikuwa wamefanya khairi, Sisi leo amali zetu za kubangaiza, unaweza ukaunganisha ukaunganisha bado ikawa kuna kreki tu, lakini watu wale walikuwa amali zao zimenyooka. Hizi ni baadhi ya aina miongoni mwa zile ambazo zinafaa na zile ambazo hazifai. Sasa nyinyi Mayahudi, hawa Mayahudi wanaingia kwenye hii aina ya mwisho tuliyomalizia. Wao si walijidai vipenzi wa Allah, wana kheri nyingi wamefanya, pepo ni ya kwao. Na ukiwa katika hali hiyo, wewe inafaa kutamani mauti. Kwa hiyo na nyinyi kama ni hivyo, fatamannau almaut, hebu tamanini kufa, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika madai yenu haya kwamba nyinyi ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake fatamannau almauta in kuntum sadiqina fi iddi'aikum hubba Allahi lakum, tamanini mauti ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Je, walitamani? Insha Allah taala jibu tutalipata kesho, ijapokuwa tunalo lakini tunataka tulipate moja kwa moja ndani ya mtiririko huu. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat na wakakalifishwa kuifanyia kazi lakini hawakuifanyia kazi. Kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wao ni mfano wa punda damir? Mfano wa punda yahmilu asfara, punda ambaye anabeba tu mzigo wa vitabu lakini hanufaiki na ile elimu iliyopo ndani ya vitabu. Inawezekana elimu imeelekeza kabisa hii njia unayopita sehemu fulani kuna mto, lakini hatua tatu tu kutoka hapo ulipo, wala asiangalie na ile hali ana kiu. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, huu ni mfano mbaya kwa watu ambao wanazikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Qul ya ayyuha alladhina hadu, sema ewe Mtume Muhammad kuwanadi na kuwaita Mayahudi, enyi Mayahudi, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas, mkiwa mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi wa Allah tofauti na watu wengine wote, ni nyinyi tu, ili tuamini kwamba nyinyi ni wa kweli. Fatamannau almauta in kuntum sadiqin, hebu tamanini kufa ikiwa nyinyi ni wa kweli katika haya madai mnayo yadai. Hadha billahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.